Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, natumai unagojea kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo ili kulinyakua kanisa lake. Na unapoendelea kugojea, unaweza kujifunza na Ana alivyogojea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wa 2 kifungu cha 36 hadi cha 38. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Ana tunaambiwa ya kwamba alikuwa mwanamke na alikuwa akimwabudu Mungu. Zamani hizo kulikuwako na Wayahudi wanaume, na ungesikia mmoja wao akiomba hivi: Ninakushukuru kwa sababu hukuniumba nikiwa mwanamke au mtu wa mataifa au mtumwa. Ana hakuwa mwanamume. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa mwanamke, lakini badala ya kulalamika na kunung'unika akisema ya kwamba amegandamizwa kwa sababu ni mwanamke, yeye alikuwa anaabudu akigojea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Badala ya kulia akisema amenyimwa haki zake, yeye alikuwa anamwabudu Bwana. Alikuwa mwanamke mjane na tena mzee, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba alikuwa anamwabudu Bwana usiku na mchana, huku akiwa anafunga na kuomba. Ana alimwabudu Bwana, alimuonyesha ya kwamba anampenda, akawa anampa heshima anayostahili, akawa anamwamini na kumuonyesha ya kwamba anamtegemea yeye. Ana alikuwa anamsifu na kumtukuza Bwana, alikuwa akilihimidi jina lake. Hebu nikuulize swali. Je, umekuwa ukimwabudu Mungu miaka mingapi? Tunaambiwa ya kwamba Ana alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake. Yaani alikuwa amekaa katika ndoa kwa miaka 7. Mume wake akafa na Ana akawa mjane, na alipokuwa mjane ndipo alipoanza kukaa hekaluni. Na neno la Mungu linaendelea na kusema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Sijui kama unaenda kanisani na unapoabudu masaa mawili unajihisi umechoka. Ana alikuwa haondoki katika hekalu, alikuwa anaabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Na ukumbuke ya kwamba hata wakati alipokuwa mzee sana aliendelea kufanya hivyo. Yeye hakuwa anajifanya, alikuwa anamwabudu Mungu kwa moyo wake wote. Na katika kifungu cha 38 tunaambiwa ya kwamba alitokea saa ile ile.
Wakati mtoto Yesu alipopelekwa hekaluni ili kutolewa sadaka, kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza, saa ile ile alipokuwa hekaluni, Ana alitokea. Yani alitokea wakati uliofaa. Ili aweze kutokea wakati huo, alikuwa anaongozwa na Roho, na alipotokea alimshukuru Mungu. Katika kifungu cha 38 tunaona ya kwamba alikuwa akiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Alikuwa anamgojea mkombozi. Kwa hivyo alipomuona mtoto Yesu, yeye hakuona mtoto tu, alimuona mkombozi. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani mara ya kwanza, alikuja kuleta ukombozi. Alikuja kutoa sadaka ili walimwengu waweze kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu Bwana Yesu ambaye alikuja mara ya kwanza na kuleta ukombozi, atarudi kulinyakua kanisa lake. Ukisoma katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 4 utasikia habari hiyo. Na kwa hivyo unastahili kuwa tayari, mngojee ukiwa tayari. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 kifungu cha 36 hadi cha 41. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitabue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hebu nisome kifungu cha 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu atarudi kulinyakua kanisa lake, na tunastahili kuwa tayari. Tunaweza kujifunza na Ana. Hebu nirudie niseme ya kwamba Ana alipokuwa akigojea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa akimwabudu Mungu. Nasi tunapogojea kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo ili kulinyakua kanisa lake, tunastahili kuwa tukimwabudu Bwana Mungu. Bwana Mungu anastahili kuabudiwa, anaabudiwa hata juu mbinguni. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo, usome mlango wa 19 kifungu cha 4 na cha 5, utaona Bwana Mungu akiabudiwa juu mbinguni, akiabudiwa na malaika. Naye nabii Isaya anasema ya kwamba binadamu aliumbwa ili kumwabudu Mungu. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 kifungu cha 20 na cha 21. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, bweha pia na buni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitagaze sifa zangu. Bwana Mungu alikuumba ili umwabudu. Na diposa ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kifungu cha 27 utasikia ya kwamba Bwana Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Wewe si kama mnyama, wewe una pumzi ya Bwana Mungu ndani yako na una uwezo wa kumwabudu, una uwezo wa kuwasiliana naye. Unastahili kufanya kama vile mwandishi wa Zaburi anavyosema katika Zaburi 150. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filibi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya! Unapogojea kurudi kwake Bwana Yesu ili kulinyakua kanisa, unastahili kuwa ukimsifu Bwana, kuwa ukimwabudu Bwana kama Ana. Ikiwa wewe ni mwanabiashara, katika biashara yako msifu Bwana. Ikiwa wewe ni mkulima, unapoendelea na kazi yako ya kulima, msifu Bwana. Nakumbuka wakati nilipokuwa mtoto tulikuwa tunalima, na tulipokuwa tukilima tulikuwa tunaweka redio karibu. Redio inacheza muziki, nasi tunasakata densi huku tukiendelea kulima. Yaani kulima inakuwa ni aina ingine ya densi. Mtu anasakata densi, jembe linakuwa ni kama kijiti cha kupiga goma, nayo ardhi inakuwa ni kama goma yenyewe. Unapolima, msifu Bwana, endelea na kumwabudu Bwana huku ukigojea kurudi kwake Bwana Yesu ili kulinyakua kanisa. Msifu ukiwa kazini, mahali popote ulipo, msifu Bwana, muabudu Bwana. Nakumbuka pia wakati nilipokuwa mtoto palikuwa na mwanamume, na huyo mwanamume alikuwa amejenga nyumba yake msituni. Yaani shamba lake lilikuwa ni msitu, na hiyo nyumba yake ilikuwa mbali na boma za majirani zake. Kila siku katika usiku wa manane tulikuwa tukisikia ngoma ikichezwa, na ilikuwa inachezwa sana. Tukawa tunafikiri ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wakienda ushirika kwa huyo mwanamume. Lakini tulipojua ukweli wa mambo tulishangaa sana. Kumbe mwanamume alikuwa akicheza ngoma akiwa peke yake. Kila siku alikuwa akisifu kwa nguvu zake zote akiwa peke yake. Sisemi ufanye kama yeye, sisemi uende ununue ngoma uwe ukiicheza usiku wa manane. Sisemi hivyo. Kile ambacho ninasema ni kwamba unastahili kugojea kurudi kwake Bwana Yesu ili kulinyakua kanisa ukimwabudu Bwana Mungu. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kumwabudu Mungu. Ili uweze kumwabudu na sadaka yako ikubalike mbele zake, unastahili kumwamini Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ukifanya hivyo utafanyika mtoto wa Mungu na utaweza kumwabudu. Bwana akubariki unapoendelea kumwabudu. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.